Mbinu nyingine ni kama hivi sisi, mimi nimekuja soma sekondari Kibaha toka Tabora kule. Kwenye darasa hili unakuta kuna wanafunzi watatu wanne kutoka kila wilaya. Kwa hiyo unaona nakutana na Majaliwa mara ya kwanza, hakuna lugha mnaweza kuongea isipokuwa Kiswahili. Halafu nakuta kwamba kumbe huyu mimi rafiki yangu zaidi na tunaelewana zaidi kuliko Sylvester. Ingawa Sylvester wote tunatoka Kigoma, you know? Kwa hiyo ikaanza kutujenga pamoja. Baadaye mnakutana JKT, watu wanakwenda chuo kikuu, na kizazi kwetu sisi ndio ikaanza kuoa, Mhaya anaoa sijui Makonde, Mchaga anaoa Mnyakyusa, sijui. Watoto wanazaliwa wa Tanzania. Ukiwapeleka nyumbani ni kwenda kuona historia. Mimi watoto wangu wamezaliwa Oysterbay hapa, wamekulia Oysterbay. Ndio kijijini kwao. Kule unakwenda kuona, na kweli mkienda mikaa siku mbili tatu, wanasema bado twende nyumbani. Ambia, nyumbani si hapa, anasema hapa kwenu wewe. Kwa hiyo nyinyi ni generation ya kwanza ya Watanzania, lakini muone tulitoka wapi. Na kwamba hivi vitu don't take it for granted kwamba tu ipo, hapana. Unasema wa taifa mkiona vimeelea vimeundwa. Kwa hiyo uhuru na umoja. Siku umoja huu ukivunjika basi. Na mimi sisemi kwa sababu mimi ni wa chama hicho, hapana. Unajua sasa hivi chama pekee chenye taswira ya umoja katika vyama vya siasa, chama pekee chenye taswira ya umoja kwa nchi hii ni Chama cha Mapinduzi, ilivyokuwa tano. Sasa Chama cha Mapinduzi kwa sababu unakwenda mpaka Zanzibar, ni chama pekee ambacho tunaweza kusema sisi tuna wanachama wa kila kabila, wa kila madhehebu ya dini, wa kila rika ambao unaweza kuparticipate, kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, unaweza kusema kila ukoo, kila familia utakuta. Na ndio Watanzania. Ukisema Watanzania ni Watanzania ni vyote hivi, ni pande zote za muungano, ni kila mkoa, ni kila wilaya, ni kila tarafa, kila kijiji, kila kitongoji, kila familia ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo nasema itakuwa bahati mbaya sana, mbaya sana sana, kama huko mbele itokea hiki chama kivunjike. Mimi sijui ikitokea hiyo sasa tutagawanyika, tutagawanyikaje kidini, kikabila, kina na hofu kwa kweli. Mimi naomba Mwenyezi Mungu siku inatokea hiyo mimi mshanifukia, maana sidhani kama itakuwa siku nzuri. Watu waweze kutoka wakanani, kutoka watu wametoka toka enzi ya tano. Watu baada ya hii uamuzi wa kura tatu zile walitoka kina Mzee Mtemvu wakaenda East African Congress Tanganyika, walitoka. Baada ya uhuru wengine wakatoka wakaanzisha People's Democratic Party kina hayati nani Christopher Kasanga Tumbo, walitoka. Hiyo sio nani. Kuna watu walitoka kwenye tano wakaanzisha AMNUT, chama cha Waislamu tu, walitoka. Hiyo kutoka hiyo si neno. Mimi nazungumzia kuvunjika, itakuwa hatari sana. Na kwa sababu unakumbuka baba wa taifa ndio kitabu anasema nyufa. Sasa hujui itafuata nyufa zipi, na basi ujue taifa kwa kweli itakuwa hatuna taifa tena. So hilo. Na kitu kingine mu appreciate ni kwamba ukitizama nchi zote za Afrika, nchi zote za Afrika, nchi zote za Afrika ni kile walichoacha wakoloni. Walisema hii ni Uganda, basi utaikuta ni Uganda. Hii ni Kenya, ni Kenya. Hii sio ni Kongo, ni Kongo. Hii ni Nigeria, Nigeria. Hivyo hivyo tulivyokuwa tumeacha na. Hii ni Burundi, Burundi. Hii sijui ni Zambia, Northern Rhodesia wakati wa Southern Rhodesia, Zimbabwe. Lakini ile ile Angola ile ile. Lakini tofauti huku kwetu ni kwamba wakoloni waliweka mipaka wakasema hii ni Tanganyika, ambayo haikuwa na maana yote kwetu, lakini Wakasema hii ndio Tanganyika hii. Hii ni Zanzibar. Tulipopata uhuru tumechukua hivyo hivyo. Hii Tanganyika, hii Zanzibar. Halafu sisi wa nchi hizi mbili tukaunda nchi mpya ambayo haikuwepo. Sasa hivi ipo takriban miaka 60, inaitwa Tanzania, ya kutengenezwa na sisi. Kwa hiyo mtu anapozungumzia tunataka Tanganyika yetu, nitasema ujinga mkubwa sana. Tanganyika yetu nani alitengeneza Tanganyika? Haikuwepo. Kulikuwa na Wanyamwezi, Wahehe, sijui watu gani, Wangoni walikuwepo. Haikuwepo Wakoloni ndio wakaja wakasema sasa mpaka huu unapita hapa hapa hapa, hii ndio Tanganyika. Hiyo ndio unalilia wewe. Lakini hii ambayo baada ya kuwa huru kwa hiari yetu tumetengeneza sisi, unasema hii hapana bwana. Mimi naona ni ujinga mkubwa sana. Na hakuna nchi Tanzania duniani imefanya. Sasa kwani una serikali mbili, serikali tatu, kwa hiyo katiba mpya? Mimi nauliza, mimi sijawahi kuuliza wewe msimamo wako kuhusu katiba mpya nini? Sio. Mimi sijawahi kupinga wala kuunga mkono. Ila nauliza, maana katiba ya sasa mimi nimeapa kuilinda. Nauliza, mnaposema katiba mpya, nini kipya? Kwa sababu tukikubaliana sasa hivi tuanze katiba mpya, itakuwa ni katiba mpya nadhani kama si ya 5 ya 6. Ya kwanza nadhani ilikuwa kwenye 58 hivi, ili tuwe na serikali ya madaraka. Halafu ikaandikwa tena ya kwenda kupata uhuru, kwa sababu ni kitu kipya. Halafu kutoka uhuru kwa jamhuri, kutoka kwa dominion ambayo ilikuwa mkuu wa nchi alikuwa ni malkia, kuwa sasa jamhuri ya Tanganyika, ni kitu kipya, unaandika katiba mpya. Halafu tumeungana sasa nchi mbili kutengeneza nchi mpya, lazima tuandike katiba mpya. Lakini hata hivyo tukaweka ya mpito kwanza, tuone vitu gani vya kurekebisha. Maana ndio tulikuwa na vyama viwili, tulipounganisha vyama akasema sasa tutengeneze katiba sasa ya kudumu, ndio hii tunayo. Lakini ina mapungufu haya, mapungufu turekebishe. Katiba ya Marekani ina wanasema viraka, ina viraka zaidi ya 30. Hiyo mimi nafahamu, mtu anataka kasomeni, zaidi ya 30, na vingine wendo watafanya, wataongeza. Kila nchi inakwenda hiyo. Lakini kuandika mpya maana yake tunafuta, tunaanza upya. Tunaanza nini upya? Mimi nawaelewa. Sasa hao ndio sikubaliana nao. Wanaotaka upya kwa sababu wanasema sasa tuwe na Tanganyika, tuwe na Zanzibar, alafu tuwe na ya muungano. Kwanza ni uongo, utakuwa sio muungano, utakuwa ni shirikisho. Kwa tutoke kwenye muungano turudi kwenye shirikisho. Tunarudi nyuma. Muungano ni kitu kikubwa zaidi kuliko shirikisho. Nani? Sasa lakini mbona wenzetu utakuja muda. Maana lazima kama nasema historia naweza kuwa miaka toka napata uhuru mpaka tunaingia kwenye muungano si miaka miwili, 62 60, yeah, 2 months na miezi fulani. Huo muda hautoshi. Hata kama sisi kazi ya kujenga taifa ilikuwa bado inaendelea. Mapinduzi wamepindua nani hiyo 64 Januari mwezi wa 4 tumeungana 2 months. How do you form a nation in 2 months? Kwenye nchi ambayo hiyo sehemu imechukuliwa sasa imebidi ichukuliwe kwa nguvu. Watu waliona bwana hapa tukisema kura sijui na nini hapa wanatuchezea tu. Sasa kulikuwa na kazi ya kuunda kule. Ndio maana tulikuwa na mkariri mzee Karume anasema anakwenda uchaguzi mpaka miaka 60 ipite. Kwa nini? Nasema tumekwenda hii route ya uchaguzi. Tunachezewa tu. Unaona? Watu wanatengeneza mipaka. Ukipiga kura, ukihesabu kura sisi ni nyingi. Lakini wanaotengeneza mipaka wao wanakuwa na wabunge wengi. Utashinda. Kwa hiyo hakuwepo muda wa kuunda taifa la Zanzibar na ina historia yake. Hakuwepo muda wa kuunda taifa ya Tanzania na historia yake. Na imechukua muda.
Tutakuwa tunabadilisha nani, tunarejea katiba. Ni kweli tunarejea katiba lakini hoja ya msingi zaidi ambayo huwa natoa ni kwamba wanawaambia hebu nionyesheni katiba ya Uingereza. Je, Uingereza ni nchi na kwenda ovyo ovyo tu? Nakwambia hapana, kwenda vizuri kabisa. Nionyeshe katiba yake. Wewe unajua kwamba Uingereza haina katiba? Do you know that? Nyinyi mnajua kwamba Uingereza haina katiba? Haina. Kwa hiyo swala sio katiba. Swala ni kujenga maadili, miiko, nasema itikadi ya kitaifa ambayo ina nguvu kiasi cha kwamba hakuna mtu anathubutu kukiuka hiyo miiko na maadili yenu na kanuni mlizojiwekea kwenye jamii kwa kukimbilia katiba. Maana hata ukienda kwenye katiba Uingereza pale hata mfalme akinani wanamfukuza. Bila katiba, bila katiba. Katiba mwisho ni utashi wa watu. Hiyo ndio katiba ya juu kabisa. Kwa sababu hata ukisoma katiba zote hata kama yetu inasema sisi watu wa Tanzania ndio wanakasimu hayo kupitia maandishi haya haya. Tunampa rais hiki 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 hiki. Uhalali wa kila mtu chini ya katiba unatokana na wananchi na utashi wao. Sasa ukianza kuwagawa wananchi, ukivunja umoja, umevuruga. Hata uandike sijui katiba iandikwe na malaika, haitafaa kitu. Kwa la kwanza kabisa nasema ni uhuru na umoja. Na umoja ulipatikana, uhuru ulipatikana kwa sababu ya umoja, na utadumu kwa sababu ya umoja. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye sijui ni dini, sijui ni itikadi ametoa wapi na nini, kama anadhoofisha, anavunja, huyo bwana ni muhaini, ni mhujumu, si mtu wala wa kumsamehe. Ina maana kila kitu tu tunakubaliana? Hapana. Watu wanatofautiana, wanakaa kwenye vikao, na ndio maana tuna hii tradition ya vikao ndio yetu sisi wa Afrika. Hata wazungu walipokuja hapa, kitu kimoja waliobserve ni kwamba wale wana tabia wanakutana chini ya mti, wanaongea wanaongea wanaongea, ndio utamaduni wetu. Lakini kwenda na mabango unatembea mtaani, tunadai haki zetu na nini, hii katika ndani yetu haipo. Sijui nyinyi mliokulia mjini hapa mnaona, lakini haipo katika ndani zetu. Ni watu wanakaa, wanazungumza, wanakubaliana, wanatofautiana na nini. Kuna mtu pale wazee haitwi speaker, lakini yuko mzee fulani na vikao vile kuna watu fulani wanaambia, we mtoto, we mke moyo, we kaa tu usikilize, wewe huwezi ukazungumza, wewe bado huja. Wengine hapo wazee wanazungumza. Na hapo masuala ambayo mazito, kuna baraza la wanaume, kuna baraza la wanawake, halafu viongozi wa yale makundi mawili wanakutana, sema kule wanasemaje. Mara nyingi wanasikiza wanawake wanasemaje, wakiona tofauti sana wanarudi huku kuambia, sema wale kina mama kule wanalitizama tofauti. Sasa wazee watajadili tena, wakiona kwamba hawa waambie, hebu kawaambieni wale wake zetu. Unaona lugha inabadilika sasa, sisi tumeamua hivi bwana. Lakini si aghalabu walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo mifumo ilikuwepo, ipo, sidhani kama ibakie vile vile, lakini inaweza kuboreshwa. Na ukitazama nini kili ama nini ilikuwa madhumuni ya kuwa na tabia hizo au kuwa na mifumo hiyo, nadhani vitu vizuri vya kuweza kujifunza.